Tunaendelea kusikiliza habari njema hapa YouTube. Hii ni The Timeline of God the Father. Karibu sana msikilizaji. Siku ya leo tunawaletea kipindi tofauti kabisa. Ni kipindi ambacho ni cha kukuelimisha, ni cha kukuwezesha kuvuka kituo hadi kituo. Karibu sana msikilizaji wetu. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Leo hapa The Timeline of God the Father tunamshukuru sana Mungu Baba kwa ajili ya kipindi cha leo. Ni kipindi ambacho kitakusaidia wewe msikilizaji kuhusu utendaji wa sauti ya Mungu Baba. Kuna tofauti kuisikia sauti ya Mungu Baba na kuitenda ile sauti. Ili uweze kuvuka kituo hadi kituo, ni lazima uitende sauti ya Mungu Baba. Ni lazima uiweke katika practice, uiperform ile sauti, the performance, utendaji, ukautende ile sauti ya Mungu Baba. Mara nyingi imekuwa ni rahisi kuisikia sauti, lango la leo tunaingia, tunasikia sauti, Mungu Baba ametuambia tusifanye hivi, Mungu Baba ametuambia tufanye vile, tunafurahia. Then tunatoka hapo, hiyo lango limeisha na kupita vile vile kama lilivyo. Lakini napenda kuambia msikilizaji, utendaji wa sauti ya Mungu Baba ni muhimu mno. Utendaji wa sauti ya Mungu Baba ni muhimu sana kwa kuvuka vituo na hata kukua katika ufahamu. Utendaji wa sauti ya Mungu Baba unakufanya wewe uzao wa Mungu Baba uweze kuwa na nguvu, uweze kuwa na ufahamu wa viwango hatua hadi hatua. Sasa jinsi ya kutenda ile sauti ndio saa nyingine inakuwa ni ngumu mno kwa wengine kufanya. Mfano, Mungu Baba amesema kila moja ni lazima tutoke msituni, kwa sababu kule msituni tulikuwa tunasongwa, tulikuwa tunafanyiwa mambo mabaya, kwa hiyo ni lazima tutoke kule. Sasa mimi na wewe, kila kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba baada ya kuisikia sauti, baada ya kutoka ibadani, unaifanyia kazi ile sauti. Unahakikisha kabisa unaenda ukiwa peke yako, unamshukuru Mungu Baba, unatubu na kumwambia kabisa Mungu Baba akutoe hatua hadi hatua. Saa ingine unamng'ang'ania Mungu Baba, utaniwezesha, utanionyesha jinsi ambavyo nimetoka huku. Sijui utafanyaje, lakini ninataka unihakikishie kuwa nimetoka hiki kituo. Sitaki tena kurudi huku. Lakini sauti yako imeniambia leo nitoke msituni. Kwa yale mavitu yalikuwa yamenizinga, miti ilikuwa imenibana, kamba zilikuwa zimenifunga, Mungu Baba ninaomba ukazianue wewe kwa damu yako mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio utendaji wa sauti ya Mungu Baba. Hauachii ile sauti pale katika utajirisho, hapana. Unaenda unaitendea kazi. Au mfano Mungu Baba leo sauti yake imekuja ikakwambia ya kuwa kila mmoja lazima ajitakase nafsi yake. Yaani lazima uondoe kila aina ya nafsi tofauti zilizokuwa zimejaa ndani ya nafsi yako. Basi mimi na wewe kinachotakiwa kufanyika ni kuwa tunapomaliza pale, yani tunapokuwa katika ibada, hata kama tumeshukuru pale, hata kama tumetubu, ile ni mwongozo tu Mungu Baba anakuonesha wa kukusaidia wewe kuendelea kutoka, kwa sababu kila mmoja ana mambo yake ambayo amepitia. Jinsi mwingine anavyofunguliwa ni tofauti na mwingine anavyofunguliwa. Wengine labda wana miaka miwili. Huwezi kutegemea mtu ana miaka miwili atafunguliwaje na mtu ambaye ana miaka 40. Yule ambaye ana miaka 40 amepitia mambo mengi sana. Tangu akiwa na miaka miwili amepitia sehemu nyingi sana. Kwa hesabu hata na miaka yako, uone jinsi ambavyo utakaa katika zile shukurani na kumwomba Mungu Baba akuchomoe katika hivyo vitu vyote. Saa nyingine ni vizuri hata Mungu Baba akusaidie kama unaona kuna kuhani pale, umfuate kuhani, usichoke kumfuata kuhani. Unapomfuata kuhani kwa jambo zuri, sidhani kama kuhani anaweza kukataa. Unapomfuata kuhani ili upate ufahamu wa jinsi ya kutoka katika kituo, sidhani kama kuhani anaweza kukataa kukusaidia. Kwa sababu wewe nia yako kubwa ni kuwa utoke pale ili uvuke, upate ufahamu, upate ujuzi, upate kusonga mbele. Kwa sauti inapotoka ni vizuri sana kuichukulia umuhimu na kutambua Mungu Baba amesema nini. Aya, Mungu Baba ameniambia leo nifanye hivi. Kwanza ninaanza na toba. Toba kama ni toba ya taifa, kama ni toba ya mikoa, kama ni toba ya moja kwa moja, toba ya ndugu na jamaa. Haiachilii tu pale kanisani. Unatoka pale, ukifika nyumbani unatafuta muda wako wa one on one. One on one na Mungu Baba. Wewe na Mungu Baba peke yake. Faraga.
Unaanza sasa zile toba tena, unapitia, wewe ndio unajifahamu maisha yako ulipopitia. Mfano mzuri, unapoenda kwa daktari, sio kwamba daktari anajua pale pale unaumwa, labda kama uko kwenye emergency ndio wanapitisha vipimo. Kwanza anakuuliza unasikiaje, ni kitu gani kimekuleta hapa, unamhadisia. Unaona, unamwelezea yale mambo. Na vile vile MUNGU BABA unapitisha moja baada ya nyingine kumwambia MUNGU BABA, hapa pita hapa, tengeneza hapa, nisaidie hapa, nilipita katika eneo hili na hili, mambo yangu yalikuwa hivi na hivi, nisafishe, ondoa kila kitu. Kwa usiishie tu pale kanisani, iwe ni ratiba, iwe ni karakta au ni tabia ya kuendeleza ile sauti ili ifanye kazi, iingie ndani ya akili, iingie ndani ya nafsi, iingie ndani ya moyo na utendaji wako wote. Ndipo sasa utaona matokeo makubwa sana katika maisha yako. Haya ni mambo ambayo nakwambia, ambayo hata mimi mwenyewe nimeona. Mahali ambapo nimesikia sauti ya MUNGU BABA sikuitendea kazi, ninakuta inabidi nirudi tena kule kule. Inabidi tena nirudi kule nyuma tena. Hii sauti ilitoka, kwa nini sikuifanyia kazi? Kwa hiyo unapokuwa unachukua muda wa kushukuru na MUNGU BABA na kumwambia kwa kweli hii sauti imetoka leo, ninakung'ang'ania hapa mpaka unitoe hichi kituo, utaona kwa kweli kuna tofauti kubwa. Zaidi yote namshukuru MUNGU BABA kwa kutuwezesha kuisikia sauti yake na kuitekeleza kwa utukufu wake. Asante sana.
Holy, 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 hey, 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 holy, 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 hey, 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 holy, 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 hey, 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 holy, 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 hey, hey,